Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Kuna video bwana ambayo inamuonesha Zuchu akiwa by the way wako huko Pangani ambako ameenda kwa ajili ya shughuli za Mwenge, au sio? Mapokezi ya Mwenge, mapokezi ya Mwenge Pangani. Kwa hiyo hapa kuna video ambayo inamuonesha Zuchu akiwa anabebwa hapa. Hapo Zuchu mpaka imepelekea kubebwa, alikuwa anaogopa kukanyaga maji. Kwa hiyo mabodyguard wakaamua kumbeba hapa. Unaona bwana, ambapo Wasafi wameposti hii video alafu nakuja na kusema neno moja kwa Zuchu, raha za Pangani zinaendelea. Ambako huyu akaja akasema kuna kitu nilikuwa nasubiri hapo lakini shetani kashindwa. Akaja akasema pia kwamba mishipa ya shingo kama kana kwa shakoo. Akaja akasema kumbe kuna wanawake wenzetu bado chuchu saa sita. Akaja akasema mbona kifuani kweupe hivyo? Wame yaminya yakarudi ndani au. Akaja akasema kwa nini Monde asingembeba? Huyu akaja akasema kwamba yeye mwenyewe alibebwa. Huyu akaja akasema pia kwamba itakuwa. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Mange amepata umbea. Huyu akaja akasema akaunti yake imefutwa Insta. Huyu akaja akasema nani kasema? Huyu akaja akasema kweli unachongea? Kwa sababu kwamba ndiyo haipo, kwa sababu kwamba haujui kama akaunti yake imefutwa. Huyu akaja akasema ipo sana. Labda kama wewe umekula block. Huyu akaja akasema ipo mbona? So manake kuna watu ambao wamedai eti akaunti ya Mange Kimambi imefutwa. Lakini bado yupo. Bado yupo. Japo kuna watu wanadai imefutwa. So nitajaribu kufuatilia na hilo, au sio? Huyu akaja akasema kwamba Zuchu bwana, yani anadeka mpaka kwa mabodyguard. Huyu akaja akasema kwamba hapo angelikula mweleka sijui ingelikuwaje. Bodyguard angefutwa kazi. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa hivyo Zuchu titi ndo hana kabisa, sio? Huyu akaja akasema enda kwa peji ya Mashalovu kuna matiti kama matiti unayataka. Huyu akaja akasema kwani Masha ni Zuchu? Kwa sababu kwamba inaonekana Diamond Platnumz kazipata furaha yake, anampenda huyu binti kupita kiasi, hajawahi kuwa hivyo kwamba hajawahi kuwa hivyo na mwanamke. So huyu hapa anasema Diamond Platnumz anampenda kweli kweli Zuchu, na huyu hapa anadai hajawahi kuwa hivyo kwa mwanamke yoyote. Kwa sababu kwamba Zuchu sijui lini atapendeza jamani, au mpaka tusubiri Palestina na Wayahudi wapatane. Huyu akaja akasema pia kwamba huo wivu wa kike mzee, kwamba huo wivu wa kike mzee, ujishtukie. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba huyo atakuwa kasha left group huyo, wanaume tunajuana hata kwa kuandika tu sisi wanaume aliyekamilika unaanza sasa mwanaume aliyekamilika unaanzaje kumkosoa mwanamke? So huyu hapa aliyemponda Zuchu ni mwanaume. Huyu akaja akasema pia kwamba ana sura mbaya. Ai. Huyu akaja akasema kwamba neno moja kwa Zuchu, yupo kama kambale. Huyu akaja akasema wanaume wa Dar es Salaam bwana, sasa kwa nini Diamond Platnumz hakumbeba yeye? Huyu akaja akasema utani wa ngumi huo. Huyu akaja akasema pia kwamba hawezi aongezewe mshahara. Anasema awazi aongezewe mshahara. Okay, huyu akaja akasema aongezewe haki, kwa sababu kwamba walai kabisa, kwa sababu kwamba kazi ngumu ya majaribu, kwa sababu kwamba huyu hapo ni baby wangu yupo kazini, achume alete tule. Huyu akaja akasema kwamba na anakutumia ya kutolea kabisa, wanaume hawa waheshimiwe. Huyu akaja akasema hawa wanaume wapo wachache kabisa. Huyu akaja akasema kabisa. So huyu hapa na chukulia kwamba huyo bodyguard ndo ni mwanaume wake sasa, yupo kazini. Akaja akasema dada ana shingo kama cobra, kwa sababu kwamba huyo jamaa aliyembeba Zuchu amelowesha mgongo, japo jamani.
Yakaja akasema pia kwamba ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Yakaja akasema kwamba hajafata makalio, amekipenda kifua, akaweka emoji ya kulia, kwa sababu kwamba kama dume wivu tu unakusumbua. Yakaja akasema kifua wichi, kifua wea, kwa sababu kwamba Awazi anunuliwa gold chain. Huyo bodyguard watu wanasema anunuliwa gold chain. Huyo akaja akasema kwani Zuchu ni mwanaume? Huyo akaja akasema pia kwamba utakuja upigwe, utakuja utupiwe jini. Punguza mdomo mzee baba. Huyo akaja akasema nikasema huyu binti ni nani, kumbe ni Zuchu bwana. Huyo akaja akasema kwamba jamani. Huyo akaja akasema nilijua ataacha eti nilijua ataacha pedi kwenye mgongo wa jamaa. Kwa sababu kwamba ndio juzi Ramadhani alitoka Insta kwa muda. Kwamba bwana Zuchu ndo juzi Ramadhani alitoka Insta kwa muda. Huyo akaja akasema yani hovyo kabisa. Kwa sababu kwamba kwani nini alikuwa anaogopa mpaka ikapelekewa kubebwa? Huyo akaja akasema alikuwa anaogopa kukanyaga maji. Kwa sababu kwamba mbona wanaangalia kalio. Huyo akaja akasema pia kwamba aache kelele. Huyo akaja akasema Zuchu haki, kwamba Zuchu haki sarakasi zote. Kwa sababu kwamba natamani ningelikuwa mimi ndo niliyembeba. Akaja akasema kwa nini akubebwa na mpenzi wake? Akaja akasema Wazi Shabani, thank you for caring and protecting the queen. So hapa anamshukuru Awazi kwamba bwana akafanya shughuli safi kabisa ya kumbeba queen. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwa hiyo Zuchu hana nyonyo kabisa. Kwamba kwa hiyo Zuchu ndo hana nyonyo kabisa. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba Kidali Awazi Shabani. Akaja akasema kwamba ila pesa da jamani.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.